Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasilisha katika bunge la Duma, nyumba ya chini ya bunge hilo, mswada wa kuridhia mkataba wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Korea ya Kaskazini, na hii ni kulingana na hifadhi data ya kielektroniki ya bunge hilo la Duma. Kuidhinisha mkataba wa ushirikiano wa kimkakati kamili kati ya shirikisho la Urusi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea ulitiwa saini katika jiji la Pyongyang mnamo 19 Juni mwaka 2024. Waraka huo ulisema mnamo tarehe 19 Juni, Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un walitia saini makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati wa pande mbili wakati ziara ya Putin huko Pyongyang ilipofanyika. Mkataba huo unajumuisha kujitolea kwa nchi zote mbili kutoa msaada wa kijeshi na mwingine iwapo mojawapo itashambuliwa. Ikumbukwe wakati huu Korea ya Kaskazini imeanza kuharibu barabara za kuelekea Korea ya Kusini, jambo ambalo ni katika kuvunja uhusiano na Korea ya Kusini. Lakini pia inatajwa kwamba pengine kitendo hiki kinaweza kikazua vita baina ya Korea mbili, jambo ambalo wakati huu Putin anatengeneza mazingira katika bunge la Duma, ikiwa Korea Kaskazini itashambuliwa, jambo lolote liweze kufanyika. Kadhalika, rais wa Urusi Bwana Putin alimtuma waziri wake wa ulinzi Bwana Belousov kuelekea nchini China kwa ajili ya kufanya mashauriano na viongozi katika taifa hilo, na katika mazungumzo yaliyofanyika ni kwamba ushirika kamili wa Urusi pamoja na China hasa katika upande wa jeshi umeidhinishwa rasmi. Rais huyo wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un waliwasili katika makazi ya Pyongyang, Korea Kaskazini, na kusaini mikataba hiyo ambayo inaonyesha wazi sasa Korea Kaskazini ikishambuliwa Urusi itaingilia kati, lakini ikiwa Urusi itashambuliwa basi Korea Kaskazini itaingilia kati. Putin na Kim walitia saini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati na wa kina ambao unalenga kutumika kama ramani ya ushirikiano wa siku zijazo wa nchi mbili katika nyanja zote. Hati juu ya ushirikiano wa kina hutoa kati ya mambo mengine kwa usaidizi wa kijeshi wa pande zote katika kesi ya uchokozi dhidi ya mmoja wa washiriki. Rais wa Urusi pia alishutumu utawala wa vikwazo vya muda usiojulikana uliowekwa kwa Korea Kaskazini na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC ambao unajumuisha vikwazo vya silaha kama vilivyopangwa na Marekani na kutaka kufanyiwa marekebisho. Ushirikiano kati ya Moscow na Pyongyang unafanywa madhubuti ndani ya mfumo wa sheria za kimataifa na umeundwa kuchukua jukumu la kuleta utulivu katika rasi ya Korea, lakini kaskazini mashariki mwa Asia. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria Zakharova aliposema mapema. Hata hivyo, wakati huu watu wengi wanasubiri ni nini ambacho kinaweza kutokea baada ya kupitishwa kwa azimio hili na bunge la Duma juu ya ushirikiano wa moja kwa moja baina ya Urusi pamoja na Korea ya Kaskazini. Hata hivyo, wakati huu ushirika huu unatengeneza ushirika karibia wa nchi kama nne, ambapo ushirika wa Urusi ni pamoja na Uchina, Korea ya Kaskazini pamoja na Iran. Sasa inaelezwa kwamba nchi hizo nne zitakuwa na ushirika ambao pengine kama itatokea ni vita zitakuwa zikishirikiana kama ambavyo NATO wamekuwa wakishirikiana. Lakini jambo kubwa ambalo wengi wanaliwaza, wanaona kwamba pengine katika mataifa hayo mmoja anaweza kasababisha vita kuu ya dunia. Basi tuendelee kusubiri, nasi tutakuwa tukikujuza yatakayokuwa yakijiri hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.